Ukiangalia kiwango chetu cha mpira leo hatukucheza vizuri kivile ambavyo mimi nilikuwa nimezoea mpira. Unajua mimi napenda sana mipasi. Leo timu yangu imecheza lakini haikucheza kwa vile ambavyo mimi napendaga timu inavyocheza. Imecheza tu mpira wa kawaida, baadaye baadaye sana jioni masabusabu alivyofanyika yale kidogo ndo nikaona timu kidogo imechangamka changamka. Niger na kama Niger ni timu nzuri, sio timu ya kubeza. Tulichopata tunamshukuru Mungu, na target ilikuwa kwamba tupate alama tatu. Na mara nyingi aliyokula kakangu amekula. Alhamdulillah, tunamshukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata. Leo pasi hazikuwa nyingi kama nilivyozizoea.
Ngapi?
Leo pasi zilikuwa pasi 5,000 tu kakaangu. Pasi 5,000.
Pasi 5,000.
Pasi 5,000 leo.
Wewe mara yako mwisho kuhesabu pasi za namna hizi ilikuwa lini?
Muda mrefu sana. Hata watani wangu kule walikokwenda ile mechi yao ya mwisho kule na wale jamaa wale walipiga pasi nyingi, lakini hapa sisi leo bwana sikulizika mimi kiwango cha mpira, isipokuwa pamoja tumepata matokeo. Sawa. Mashindano mara nyingi yanahitaji upate pointi, alama, au sio? Lakini kiangalia kiwango changu cha mpira ambacho mimi nilichokizoea kile, pasi ni kwa sizioni zile pasi. Yaani kupasiana pasi 10 ngapi sikuziona, lakini alhamdulillah tulichokipata na target yetu ilikuwa tupate alama tatu muhimu, na kweli tumezipata alama tatu muhimu.
Bwana, mcheza kwao hutunzwa. Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kimeibuka na ushindi, kimewatunza mashabiki. Nyinyi kama mashabiki mnauambia nini benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla kuelekea katika mchezo dhidi ya Algeria?
Kwanza nimefarijika, tumejikusanya mashabiki wa wetu wa Simba na wa Yanga na timu zingine zingine. Kama ulivyoona tulikuwa na kina Jimmy na ndugu yangu akina Mwalimu na wengine wengine katika kuchagiza na katika kuhamasisha timu yetu ya taifa. Nachomwambia tu mwalimu, yeye kama mwalimu kocha, mara nyingi kuliingiliaga benchi la ufundi sio sahihi. Sisi wa Tanzania tumezoea sana tumfunge mtu goli za kutosha na mipasi iwe ya kumwaga. Kwa mfano kama leo pale ilikuwa hatari, ilikuwa hatari mwishoni mwishoni hapa. Ifika wakati mimi mpaka nikawa nafumba macho naona mama yangu Togo linaweza likaingia enzi dakika yote. Mimi mpira wa pressure kama ule mimi na kwa siuwezaje. Nachomwambia mwalimu ajenge kikosi chake yeye. Nafikiri wachezaji wengi hapa ni wageni hawajawasoma. Nafikiri baada ya game tayari atakuwa ashawajua wachezaji tuliokuwa nao na inatakiwa tucheze mpira wa staili gani. Kwa hiyo hapa kilichobakia nachoambiwa Tanzania wenzangu, kila mtu kwa imani yake, turudi nyumbani kwa dua zetu. Dua zetu tumuombe Mungu wetu Uganda afe. Kama Uganda atashinda kidogo bado tutazidi kuwa na pressure. Tuombe dua, lakini nawajua wale Waarabu lazima tu atamfatua kule Mganda. Kwa hiyo tuendelee kuomba dua, maanake hatusi tungekuwa tumepata hata goli tatu. Mbona alikuwa anapigika goli za kutosha? Isipokuwa ndio hivyo hatukucheza ile kisawasawa, yani ile ndio hivyo. Ndio maana utakuta kama vile ndugu yangu ulivyomkuta Kindoki, kama una mchezaji mmoja ndio kamvutia sasa katika timu utakiwi vile.
Wewe una nani? Wewe una nani?
Mimi kwa kifupi sijamuona yote alionifurahisha. Sasa sana nimeona lile goli tu basi ndio nimefurahi.
Bwana, nataka nimalize na hili. Kijana amepewa namba 6, pengine ni majukumu mazito sana ambaye tulikuwa tukimshuhudia akivaa kikosi ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Amzungumzia Faisal, majukumu mazito amepewa kijana mdogo.
Nafikiri bado mdogo kama ulivyomuona, na ndio unaona game hii ilikuwa ina pressure. Game yenyewe unajua ilikuwa ni game ya pressure. Target tupate alama tatu. Kadri siku zinavyokwenda ule tutamuona mbona ni mchezaji mzuri tu.
Kijana akiitwa je, itakuwaje jezi yake?
Ndio hivyo, yote akiitwa mimi kwenye mashindano mambo kama ya timu ya taifa yote anaitwa ni mchezaji wetu.
Mimi nazungumzia namba. Faisal kapokonya namba 6 amepewa kijana.
Haitategemea mwalimu kama atamuona yule anakizi vigezo atampanga. Akipangwa huyu yoyote mimi atakayepangwa ni mchezaji wangu. Mimi napenda yote yapangwe, lakini mpira ni uone. Nikiona mpira mimi sinaga mambo mengi kakaangu.
Wewe unatoa kura.
Mimi nikiona tu mpira umepigwa hivi sinaga mambo. Unajua mimi napenda sana mpira. Mimi sio ambao umetungwa ndege hivi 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 shingo hivi juu juu. Unatoka pale shingo inauma, mimi sina staili ile.
Wewe upendi. Hizo raha unazipataga ukiwa wapi?
Hapa tuko timu ya taifa kaka.
Haya, nani mwingine anafuata?